Mpendwa mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mwingine na wasaa mwingine tena mzuri kabisa mbele za Mungu, na nikualike tena katika kipindi chako cha Kula Ushibe ndani ya chaneli hii ya Isaya Media. Nazidi kukumbusha kusubscribe, kulike, pia kucomment. Pia nikusihi kwamba kwa habari ya maombi na maombezi unaweza kutumia namba zangu ambazo ziko hapo chini, lakini pia unaweza kuniandikia kupitia kurasa zangu zote Facebook, Instagram, kwenye email pia, au kunipigia simu au kuandika na kunishirikisha mambo mbalimbali kama vile ushauri na kadhalika katika komenti zako au katika simu yangu ya mkononi. Na nikualike sasa katika kipindi cha siku hii ya leo, kipindi ambacho Mungu amekusudia kuzungumza nao kupitia mimi mtumishi wake. Na kabla ya hayo basi tuitie uwepo wa Mungu kwa kuomba. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninayo kila sababu ya kusogea mbele zako e Bwana, kulitukuza jina lako kwa ajili ya wema na uweza wako. Asante kwa kutupa tena siku ya leo e Bwana, ambapo tunakutanika pamoja kwa njia hii ya mtandao e Bwana, kulisikia neno lako. Basi Baba, sema na watu wako, sema na ndugu huyu e Bwana, ujumbe wako ukamfikie na kuyatenda yale yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ujumbe wa leo ambao tutakwenda kusikia kama neno la Mungu lisemavyo ni katika Injili ya Mathayo Mtakatifu, sura ile ya 11 mstari wa 28. Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 sura ya 11 na mstari ule wa 28. Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 kifungu cha 28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mpendwa, kama nilivyokwisha kukuambia katika kipindi hichi cha Kula Ushibe tunatumia neno la Mungu ambalo linakuwa faraja yetu, ambalo linatutia nguvu na kuweza kutuinua na kutupa nguvu ya kusonga mbele zaidi. Neno la Mungu tulilosoma ni neno ambalo anaandika mwinjilisti Mathayo. Anaandika habari ambazo Yesu Kristo mwenyewe alizitamka kwa kinywa chake, na katika hili ni baada ya Yesu Kristo kuzungumza na makutano akihakikishia ya kwamba yeye ni mwana wa kweli wa Mungu na ni Mungu kweli kweli, akizungumza katika mstari ule kuanzia mstari ule wa 20 ukianza kusoma utaona namna akizungumza na makutano mpaka anafika wakati akiwaeleza kwamba hakuna yeyote ambaye amemuona Baba isipokuwa Mwana, na hakuna yeyote ambaye anamjua Baba isipokuwa Mwana, na yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Hivyo Mwana anatoka kwa Baba naye anashiriki pamoja na Baba. Ujumbe huu au neno hili tulilosoma ni wito ambao unatuita kwenda kwa Yesu. Tunaenda kwa Yesu tukiwa na mizigo yetu, tukiwa na shida zetu, tukiwa na matatizo, tukiwa na kila kitu ambacho kinakuwa kinatusumbua katika maisha yetu. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo katika maisha yetu iko mingi. Huenda mzigo wako ni masomo ulionayo, ama mzigo wako ni familia, mzigo wako unaweza ukawa ni biashara yako, ama mzigo wako unaweza ukawa ni majirani wanaokusababishia kelele na kukuumiza kila siku, kukutukana na kukusemea kila baya. Wanaweza kuwa mzigo kwako, lakini mzigo wako unaweza ukawa hali ulionayo, hali ambayo inakusukuma kutenda dhambi na kuacha kuyatenda mapenzi ya Mungu. Wengine mizigo yao ni ulevi. Umekuwa mzigo kwake kwa sababu hawezi kufanya jambo lingine lolote. Hawezi kukaa kwa amani asipopata pombe. Hawezi kukaa kwa amani asipotumia sigara. Hawezi kukaa kwa amani asipotumia madawa ya kulevya. Huu ni mzigo kwa sababu unakutesa. Asili ya mzigo ni kumtesa na kumsumbua mtu. Kwa hiyo huu ni mzigo kwa sababu unakutesa, unakunyima uhuru wako mwenyewe. Wengine mzigo wao ni uzinzi.
Hawezi kukaa na kutulia, kila anapoona anatamani kufanya uzinzi. Ni mzigo ambao uko juu yako. Ama mzigo wako ni usengenyaji. Huwezi kupata jambo la mtu yeyote ukakaa nalo kimya ukatulia. Hauwezi kukaa na kumshauri mtu au mtu akushirikisha jambo lake ukamshauri. Ni lazima uliseme kwa mtu mwingine. Wengine ni uzushi. Huwezi kaa ukaona mazingira yote yale ukaacha ambao tu yamekupa utata kidogo ukaacha kuzusha habari za uongo. Hata kama ni mazingira mazuri, lakini popote tu habari yoyote tu ya uongo, wewe unajisikia kuzusha tu habari ya uongo. Huo unaweza ukawa ni mzigo wako ulionao. Mzigo sio lazima matatizo tu tulio nayo, lakini pia hata watu ambao wamekukwaza na kukuumiza wanaweza kwa namna moja au nyingine wakawa mzigo. Umembeba mama mkwe wako, umembeba dada yako, umembeba kaka yako, umembeba jirani, una uchungu ndani ya moyo wako juu ya mtu fulani. Huu ni mzigo kwa sababu unakutesa kila siku. Ukiamka unasikia uko juu yako, kila kitu ukitaka kutenda unasikia huu uko juu yako. Leo neno la Mungu tulilosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 11 kile kifungu cha 26 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Liko kimbilio la pekee ambalo ni kwa Yesu. Hiyo mizigo ya dhambi inayokutesa, umeibeba furushi la uchawi na uganga, umetukanwa mji mzima kutokana na tabia yako ya ulevi, ya wizi, ya uzinzi, ya uasherati, ya uchawi, ya fitina, ya chuki ya kila namna ambayo imekufanya umekosa hata amani. Huo ni mzigo ambao Yesu anasema njooni kwangu, njoo kwake. Anakuita kwake, wewe unayesumbuka na kulemewa na mzigo huo, yeye anaweza kukupumzisha. Pumziko lake ni la kweli, kwa sababu yeye anaondoa huo mzigo. Yeye ndiye kimbilio letu katika shida hizo na katika hatari na katika kila matatizo. Tunaye Yesu ambaye yeye ni kimbilio letu. Yeye alitoa maisha yake msalabani, akafa kwa ajili yangu mimi na wewe. Akafa ili nini? Ili mimi na wewe tupate kupona. Kulikuwa hakuna sababu nyingine ambayo ingeweza kutoa uhai wake. Kulikuwa hakuna namna nyingine au kitu kingine chochote ambacho kingeweza kutoa uhai wa Mwokozi wetu, ila ni mimi na wewe, ile mizigo tulio nayo, huo mzigo ulio nao, huo mzigo ndio nao mimi, ndio unaotoa uhai wa Yesu. Unaotoa uhai wa Yesu ili nini? Ili mimi na wewe tupumzishwe. Na sasa anatuita kwa neno lake. Ndugu yangu, unachelewa wapi? Unakwama wapi? Unafeli wapi? Yesu anakuita kwa sauti ya upole, upendo na unyenyekevu, akisema njoo, njoo na mizigo yako, yeye atakupumzisha. Kwa njia ya maombi, kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya toba, kwa njia ya kusamehe, kwa njia ya kuacha mambo ya kale yapite na kushika mambo mapya. Hivyo ndivyo tunavyopumzishwa na Yesu. Hakuna njia nyingine ya kupumzika, hakuna mahali pengine ambapo utaweza kupumzika. Wengine walipokutana na mizigo na matatizo ya shida katika familia zao, ulipokutana na shida na tatizo katika ndoa yako, mke wako amekuwa mkali, hakusikilizi, ukakimbia na kwenda kutafuta mchepuko mwingine pembeni. Lakini wewe peke yako unakuwa shahidi ya kwamba hukupata amani ndani yako. Sio kwamba ule mzigo umetuliwa, kwa sababu iko mizigo mingine ambayo imekuja juu yako. Umeshindwa kuitunza familia yako kwa sababu ya yule aliyeko pembeni, anayetumia pesa zako, anayetumia mali zako kama za kwake, ili si za kwake. Yuko mwenzako, mwenzi wako ambao umemwacha ndani, ambao nyie wewe na yeye mmeunganishwa mkawa kitu kimoja, mkawa mwili mmoja. Mungu amewaunganisha ili nyie muwe kitu kimoja, muende pamoja. Kwa hiyo zile shida zilipokuja, badala ya kwenda kutua kwa Yesu, unapoenda sehemu nyingine, maana yake ni kwamba unajitwisha shida juu ya shida. Njoo kwa Yesu, nafasi iko ngali bado mapema. Wakati unafika, hutapata nafasi tena ya kumkimbilia Yesu na kutoa mizigo yako. Nikusihi ndugu yangu, Yesu anasema njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, niwapumzishe. Njoo kwa Yesu, liko pumziko la kweli. E Mungu mtakatifu, Baba yetu, sisi tunalemewa na mizigo mingi, dhambi zetu, magonjwa, maumivu, mateso, majirani, hali za mwili na kila namna ya ulimwengu huu inatulemea sisi. Tuwezeshe kuja kuitua kwako.
ili tupate kupokea uzima wa milele. Amen. Nikushukuru sana mpendwa wangu mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki siku ya leo. Kula ushibe, kula neno la Mungu, maana ni chakula cha uzima, na utashiba na utakuwa na nguvu ya kuendelea na safari ya imani. Kula ushibe, maana safari ni ndefu na ina vikwazo vingi. Mungu akubariki. Tukutane tena wakati mwingine. Amen.